Matokeo ambayo binafsi sijayafurahia kama Mtanzania, lakini kiukweli Morocco ni timu ambayo wametuzidi kwa asilimia kubwa sana. Morocco ni taifa la 10 katika mataifa, taifa la 12 katika mataifa yote yaliyopo ulimwenguni kwenye soka. Kwa hiyo taifa bora limetuzidi, wametuzidi vitu vingi, wametoa michuano hii ya CHAN mara mbili, sisi tumeshiriki mara mbili, hii ni mara yetu ya tatu. 2009 tulishiriki tukaishia kwenye hatua ya makundi. 2020 tukashiriki kwa mara pili tukaishia kwenye makundi. Sasa hivi tumeshiriki, tumefika kwenye hatua ya robo finali. Binafsi sijafurahishwa na matokeo, lakini nasema Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kiukweli. Hakuna maendeleo ambayo yanakuja kwa ghafla au kwa haraka kwamba unaweza ukatoka ulikotokea ukaenda ukabeba ubingwa wa CHAN. Hapana. Tunapongeza wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya, jitihada wameonyesha kubwa sana kiukweli. Naamini kwamba wengi pia hatukutarajia kama hata tungefika kwenye hii hatua, lakini tumefika. Mimi nadhani tujifunze kutoka hapa tulipo sasa hivi, ili michuano mingine ya CHAN inapokuja au hata hiyo AFCON ambayo sisi tutaihosti tufanye vizuri zaidi. Nadhani Tanzania tunakuwa sana katika soka na kuna sehemu tunaelekea kiukweli. Ukiangalia kikosi, benchi la ufundi chini ya Hemed Suleiman Morocco limefanya kazi kubwa kubwa sana, na kama tukiendelea hivi basi bila shaka tutafika mbali zaidi. Kwa upande wa mashindano yajayo, tujifunze kutoka hiki ambacho tumekifanya hapa, hususan kuelekea kwenye michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapa nyumbani kwetu. Tayari tuna wachezaji hawa kina Clement Mzize na wengine ambao tunaweza tukaenda nao taratibu mpaka kufika hiyo 2027. Binafsi nina ombi moja kwa viongozi wetu, tuwaamini hao hawa kina Hemed Suleiman Morocco, kama wametuwezesha kutoka kutokufika kwenye hatua hii ambayo tupo, wakatutoa kwenye makundi ambayo mara zote tumekuwa tukaishia mpaka tukafika kwenye hatua hii ya robo finali, basi hao hao tuwaamini kuelekea kwenye michuano mikubwa ya AFCON ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania. Tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu, tusiwavunje imani. Wamefanya kazi kubwa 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 sana ambayo imetukuka, sisi wa Tanzania tunajivunia kwa hilo. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nguvu wachezaji wetu, benchi la ufundi, lakini pia narudia tena, tusifanye mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tuendelee kuamini wazawa kwa hiki ambacho wametuonyesha. Bila shaka wanaweza wakatuonyesha zaidi kama tukiwapa muda zaidi.
Na tena tutapata burudani vizuri sana. Watanzania tujitokeze kwa wingi tena, tuendelee kuunga mkono kama tulivyofanya leo. So kuona leo pengine tumefungwa ndio tunakata tamaa, tucheze tena mechi zingine? Hapana, mchezo wa makosa. Wenzetu wametumia advantage yao, wamepata magoli. Sisi hapa ambao tumecheza na sisi vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Watanzania, naombeni tuendelee kuiunga mkono Taifa Stars. Mashindano bado mengi sana. Hapa tulipofika, mwisho wa siku tutafika mbali mbali zaidi, tutafika. AFCON inakuja 2027. Watanzania tuunge tena mkono, serikali inaunga mkono, na sisi kama Tanzania bado tutaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega. Mnapoanguka nyinyi na sisi tunaanguka, mnapoinuka na sisi tunainuka. Taifa langu, nchi yangu naipenda sana, ila nina dongo kwa watani zangu wa Kenya. Nyinyi mmetoka na sisi tumetoka. Tutapiga kuna siku, one day yes, tutaonana tu, tutaonana tu, lazima tutaonana, na tutaonana tu. Ndio hivyo, niko tayari kuipambania Tanzania ili tukutane na Kenya nyinyi, kwa sababu nyinyi mna mdomo sana, mtudharau. Wote tumetoka sasa, sisi wote tumetoka sasa, wote tumetoka, tunatafuta tabia ya kirafiki, mradi tu tuheshimiane tu, Tanzania Kenya tuheshimiane tu, hakuna mwenye kandomo, wote fya tumetoka. Ila sisi mbungi letu na Wakenya aliishi leo, bado bato bado linaendelea na nyinyi wa Kenya, nawaambieni ndio hivyo.
Kwa jina anaitwa Amina Saidi, mwandishi wa habari. Mechi tumepokea kwa masikitiko, lakini ndio hivyo, ishatokea, hatuna jinsi. Timu imepambana, so riziki tuseme. Timu yetu ipo vizuri kiukweli, sema sio bahati kwa kweli. Leo timu imecheza vizuri, tunashukuru, lakini kwa yote tunashukuru tu kwa hapa tulipofikia, basi inatosha. Tena huwezi ukayakwepa, kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Kakaangu, muda huu wote tu tuungane, kwa heri, haina shida, so riziki basi. Wamepambana sana, hatuna deni nao, wamepambana. Sema sio riziki jamani, tusimseme fulani sijui fulani hajapambana, sio kweli. Kila mchezaji kapambana, tumefikia hapa.
Kakaangu, tujipange mwakani, sawa. Wachezaji nawaambia hongera, wamepambana mpaka hapo alipofikia, tunashukuru.
Mimi kwa majina kwanza naitwa Saleh Tunguja, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu ni muhimu sisi kama Watanzania kukubaliana nayo matokeo kama ya leo. Hapo awali mwanzo kabisa tulikuwa katika michuano kama hii ya CHAN, mara nyingi tulikuwa tufiki katika hatua kama hizi, lakini leo tunapoanza kwenda kupanda zaidi na kupanda, basi hata natumaini hata misimu ijayo ambayo inaweza kuja mbele yetu huko tukawa vizuri zaidi. Kwa hiyo kama Watanzania tusiwe ni watu wenye kupaniki na kufanya vipi, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu na matokeo kama amekuja, basi tujiandae tena kwa msimu mwingine ambao unakuja. Mimi natumaini tutafika mbali sana. Sisi kama Watanzania kiukweli kiwango chetu kwa sasa hivi kimeimprove sana kwenda hali ya juu. Tukiangalia katika timu zetu za maklabu, tukiangalia Simba na Yanga, ni watu ambao sasa hivi wachezaji wetu ni watu ambao wamekuja katika morali ya juu, ni watu ambao wana uzoefu na kila aina ya mechi. Leo hii ingekuwa Tanzania ile ya mwanzo ama ya nyuma, tusingefika katika matokeo kama haya. Lakini leo hii tumevuka, tumeimprove katika hatua ya awali kwenda sehemu nyingine. Kila kitu mimi natumaini kianza kidogo kidogo. Sisi kama Watanzania mwanzo kabisa tulikuwa tupo kama hivi. Lakini sasa hivi tunaangalia kabisa miundombinu yetu ya mpira, ya uchumi na nini, ni kwamba ni watu ambao tupo juu zaidi. Kwa hiyo mimi natumaini Mwenyezi Mungu akitujalia msimu unaokuja tutazidi kwenda kupambana. Sasa hivi wenyewe Tanzania tumekuwa tishio. Mtu yoyote leo akija kucheza kwetu kwa Mkapa anajua kabisa hii hali hatari. Kwa hiyo tuzidi kushikamana, tupo pamoja, natumaini tutazidi kusonga mbele. Asante sana kaka.
Sawa. Kwa jina naitwa Kasimu Jumbula Masagala, natokea Chamazi kwa Mkongo. Nimekuja taifa kushangilia timu yangu ya taifa, lakini kwa bahati mbaya matokeo nimepokea vibaya kwa sababu hatujafuzu kwenda hatua ya nusu finali. Ndio. Kinachotokea kifanyike kwa upande wa timu yetu ya taifa ni kuangalia, sio tu kuangalia timu tatu tu ambayo Simba, Yanga na Azam, bali kuna vipaji vingi vipo katika timu nyingine kama Namungo, Singida. Kama leo Chikola hajaitwa, Chikola ni mchezaji mzuri, wakosa kumuita kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wangemuita Chikola mmoja hapo angeweza kusaidia katika timu ya taifa kufika mbali kidogo. Na Kenya nao wamejitahidi kwa kiasi chao, ila nao wametoka kama sisi. Ila inatakiwa tujiandae kwa michuano mingine na wakuja huko mbele ya Chani, na kuna AFCON inakuja mbele, inabidi tujiandae kwa huko mbele na kuja. Ndio.
Naitwa Michelle Kijogoo.
Sawa, matokeo umeyapokeaje?
Sijaridhika nayo. Naona hata hii jezi yenyewe naona nzito, natamani hata niivue.
Nini ambacho hujalizika nayo? Hebu rudia tena hiyo.
Sijaridhika nayo, natamani hata hii jezi yenyewe niivue.
Kwa nini?
Vijana hawaeleweki. Yaani in short kwamba hatujaridhika na matokeo. Watanzania wote iko hivyo. Wajipange, timu ipange vizuri tena.
Kwa ujumla mchezo unaonaje, lakini kwa vijana ambao wamecheza, nini ambacho wakifanya?
Kwa
Nini ambacho wakifanya wachezaji?
spiriti ni kitu muhimu sana. Yeah.
Na unaionaje sasa Tanzania katika michuano inayofuata?
Vijana.
Maanake hii ilikuwa kama chagizo.
Yeah. Mimi na mimi tutafanya vizuri. Tuombe dua.
Kenya walikuwa na kuchagiza kwa kusema uwanja nini, lakini matokeo ya uwanja leo umeona.
Ndio. Ndio. Na matarajio yao yamekuwa ndio. Yeah.